Hapa ndipo hakika penyewe. Maana nimezunguka nimeangalia pande zote, Roho wa Mungu ananiambia hapa ndipo. Hapa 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 ndipo. Lazima hapa leo paeleweke. Yaani hapa ndio eneo sahihi. Leo navunja ngome zote, ninaharibu falme za giza, ninaharibu na haribu magano yote leo. Hapa lazima paeleweke. Yesu, fanya kazi, onekana katikati yangu. Wewe ni Bwana, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wangu. Umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Nira yako laini na mzigo wako mwepesi. Nipo hapa na haja nawe Bwana, usinipite Mwokozi. Hapa ndipo penyewe. Haleluya. Hapa ni eneo sahihi. Hapa sasa inabidi hapa mazingira haya yote nitapanye uwepo wa Mungu, nishushe Roho Mtakatifu mazingira yote pawe salama kwanza. Pakishakuwa salama sasa ndo nazama katika Mungu wa roho kusema na Mungu wangu. Mimi siwezi kukubali eti ulimwengu umeyumba yumba, yani ulimwengu unawayawaya kama Isaya alivyosema, dunia inawayawaya, inayumba yumba kama mlevi. Dhambi zimezidi, shetani kauteka nyara ulimwengu anauyumbisha. Hapana, sitokubali kwa sababu Bwana ameniinua mimi nifanye kazi yake. Bwana hata niacha. Na alisema ukisoma Yohana 14, sintowaacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Hakika nipo na Roho Mtakatifu karibu sahihi. Ngoja nisimame nifanye kazi ya Bwana. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ukisoma Luka 10 mstari wa 2, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hakika nafanya kazi ya Bwana katika shamba la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, Alfa na Omega. Wakati huu sahihi Bwana nakuja mbele zako. Ninaomba rehema yako Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba Roho Mtakatifu ashuke mazingira haya Bwana. Roho Mtakatifu aonekane katikati yangu Bwana. Nasimama kinyume na falme zote za giza, ninavunja na kuharibu ngome zote. Ninaachilia uwepo wa Mungu, ninaachilia uwepo wa Mungu, ninaachilia upako wa Mungu Baba, katika jina la Yesu hai Mungu, ninavunja na kuharibu mamlaka yote. Nasimama kinyume, ninaharibu, ninakanyaga, ninavunja Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Onekana Jehova, mfalme wa falme, ulioonekana kwa Meshaki, Abednego, Shadraka, onekana hapa Bwana. Nasimama kinyume Baba, katika jina la Yesu hai Mungu, ninakuita saizi wakati huu Mungu, nenda ukatamalaki, nenda ukapatakase, ukaharibu ngome zote, ukavunja mamlaka yote, nenda ukapatakase, Roho Mtakatifu onekane. Jehova mfalme wa falme, asante Bwana, kwa kuwa wewe ni jemedari, kwa kuwa wewe ni una majibu. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni tumaini. Oh Yesu, asante Bwana, asante Jehova, anasema kwa kuwa umefanya njia pasipo na njia. Thank you Bwana. Asante Mtakatifu wa majeshi. Amen. Amen. Mungu ni Bwana.
Vipi kiongozi?
Safi, karibu mtumishi. Karibu sana.
Habari yako?
Njema Bwana asifiwe.
Safi.
Karibu pumzika hapa, karibu. Umekuja wakati sahihi kabisa. Karibu mtumishi.
Ndio.
Tupo hapa. Karibu.
Unajua nilikuwa mbali, nilikuwa kule.
Ndio.
Nasikia kama watu wanaongea. Sasa nashangaa na kukuta upo peke yako vipi?
Unajua hii dunia imeharibika. Dunia imechafuka. Ni kweli nikuwepo hapa, Roho wa Mungu ameniagiza nipande mlimani. Hata Musa aliambiwa apande mlima Sinai, akaenda kusema na Mungu. Na mimi leo Mungu akanijia kwenye maono nipande mlimani nije niseme naye. Ndio nilikuwa nazungumza na Mungu hapa.
Sawa. Kwa hiyo kumbe wewe hapo umekuja na kazi yako hapa.
Ndio, nimekuja na kazi yangu. Bwana amenituma.
Unajua hapa mlimani hapa. Hapa si unapaona hapa?
Ndio napaona.
Hapa waga wanakuja watu wengi, design mbalimbali, wana shida zao, wanafanya mambo yao, wanaondoka. Lakini sasa wewe naona ujio wako kama ni wa kutatanisha kidogo. Maana hapa waga hapafai, hauogopi?
Ndugu yangu, mimi ni mtumishi wa Bwana. Bwana amenituma nifanye kazi. Sawa? Maandiko yanasema sintowacha yatima. Wakati Yesu anapaa, wanafunzi wake na wakina Filipo na Yohana walimwambia, unakwenda mbona unatuacha sisi? Akasema sintowacha yatima, na waachieni Roho Mtakatifu atakuwa na nyie. Wakati nipo hapa sikuwa peke yangu, nipo na Roho Mtakatifu, ananijaza nguvu, ananipa macho ya rohoni. Kwa hiyo hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kanizuru mimi nikiwepo ndani ya Bwana.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Haya mazingira haya sio salama kwako. Bora ungeangalia sehemu nyingine Ambayo inaweza ikafaa kwenye upande wako, kwa sababu kwanza hapa ukiangalia tu hali iliyopo hapa sio nzuri. Sawa, unafanya mambo yako vizuri, lakini sasa mi nahofia usalama wako, kwa sababu hapa uwaga kuna madudu, kuna nini, yani kuna unaweza ukakuta labda kuna nyoka mara nyingine. Lakini sawa, mi siwezi kukataza, lakini sio pazuri hapa. Nakuomba tu, lakini bora tu wewe ungetafuta sehemu nyingine ambayo unaona wewe hii itakufaa kuliko kujiwekea kwenye mazingira magumu kama haya.
Nisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini, tega sikio lako. Nasema hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu aliniamini akanipa kibali cha kumtumikia yeye. Biblia inasema hivi, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mamlaka tumeyapewa watumishi wa Mungu. Unaogopa nini? Kipi kinakuogopesha mazingira kama haya? Bwana yu ndani yangu mimi. Maandiko yanasema haya hapa, maandiko hapa yanasema hapa. Hii hapa Zaburi hapa inaeleza. Zaburi hii hapa 27 inaeleza. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Sasa kama Bwana ni nuru yangu, ananiangazia, sitodhurika. Bwana yu pamoja nami.
Sawa, ila kuna swala moja, ngoja nikwambie.
Ndio.
Unapoenda sehemu lazima usome mazingira ya pale, kwamba haya mazingira yakoje. Alafu akija akatokea mtu akakwambia bwana, hapa sio salama, ujaribu kumwamini, ila kwa sababu wewe inaonekana na wewe una kitu ndani yako, basi endelea na kazi yako, ila kama wasemavyo, asiyesikia la mkuu huvunjika.
Sikiliza, usiondoke, sikiliza nikuelekeze. Napenda kuwaelekeza watumishi kama nyie, ujue ukweli, siku moja usimame kuitetea haki yako. Watu wengi kutokujua ukweli wanashindwa kusimama kutetea haki zao. Maandiko yanasema hivi, Yesu aliambiwa usipite hiyo njia makaburini, kuna mwenda wazimu anazuru watu. Yesu alisema hii ndio njia sahihi kwangu. Alipopita yule mwenda wazimu, alitaharuki, akakimbia, mwenda wazimu kamtoka, wale nguruwe wakaingiwa na yale mapepo. Na mimi naamini, ninaamini mimi. Ukisema Waebrania 11, imani huja kwa kusikia, kwamba naamini mimi kwamba hakuna kinachonizuru mimi kwa sababu nipo ndani ya Bwana. Soma habari za kina Shadrach Abednego, waliambiwa na mfalme iabuduni hii sanamu, walikataa kata kata, wakasurubishwa. Mwisho wa siku wakachimbiwa shimo refu, wakaweka makongo, wakawasha moto, wakawasukumiza mle ndani. Lakini katikati yao akaonekana mtu wa nne ambao Kristo Yesu alikuja kutuokoa msalabani, akaonekana katikati yao. Hakika hata nguo zao hazikuungua, Biblia inasema walitoka wakiwa wazima. Sembuse mimi haka kamlima. Hii milima hata Musa alipanda kwenye mlima Sinai kwenda kuongea na Mungu wake. Milima ndo mahali sahihi ya kusema na Mungu. Mungu anasema semeni na Bwana katika milima. Yesu mwenyewe alipokuwa amefunga alipanda kwenye mlima mmoja unaitwa Mizeituni akafunga. Hakika Petro akaona watu wawili akasema tujenge vibanda vitatu. Unaona? Roho Mtakatifu alimshukia kumjaza nguvu. Mtumishi, una sita sita mpaka lini? Hebu geuka upande wa kusini kaskazini uje kwangu, mimi nipo sahihi. Tuchape injili.
Sawa, hongera kwa maombi.
Amina.
Upo siku ngapi hapa?
Siku 7, leo ndo siku ya kwanza.
Ah, sawa, sidhani kama utatoboa.